Account millions.
Mimi nilikuwa naenda vacation.
Millions.
Rudisha pesa uende
Mwanamke hafai kukuwa na pesa nyingi kwa akaunti yake.
Na si ni yake.
Yake namna gani?
Na ni yangu nimefanyia kazi,
Ayarudisheni.
Eh?
ni yangu nimefanyia kazi.
Si ni yake amefanyia kazi.
Kwa hivyo ulete pesa yangu tuachane.
Si ulikuja
Ah, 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 ah.
Mam, uende ukaparare huko ushagona kwa kina
kunisaidia kufanya kazi.
Wacha niparare, wacha
shosho, acha hizo wewe.
So mama yako ndiye amewaweka wewe na baba yako.
niparare. Eh.
Hello hello guys, welcome to Msafiree Show guys, kama kawaida mnajua kenye tunafanya guys. Masa guys, unajua tulianza hii story na si vizuri pia watu waende kwa nyumba wakiwa wamekosana nini. Alafu pia kuna Mama Alice pia ni kama akienda hivyo ni kama atakuwa pia ameumia kidesign, unaona. Juu unajua pesa yake pia ilitolewa kwa account na baba ya Alice. So unaona akatumia Mary sijui ndiye aende kusimamia kazi huko. Alafu pia kuna kitu kingine pia tumeambiwa mpya hapa, mimi sikuwa najua. Ati mama Alice alikujanga na yeye. So mambo kama hiyo.
Hizo ni mambo ya familia. Hizo ni mambo ya kifamilia.
So ni mambo ya kifamilia.
Sijui kwa nini anashinda
Eh.
Lakini mambo ya kifamilia lakini lazima pia tujue. Umeelewa?
Mjue nini sasa?
Tujue hiyo mambo mbona iko hivyo.
Ah, ukijua unanyamaza.
Aya, unanyamaza aje?
Wewe ni
Lazima tuongee.
lazima
So tunyamaze
bwana.
kuangalia mambo za familia.
mkosane. Tunyamaze mkosane ama? Tunyamaze mkosane.
Sasa tuambie
Unajua
Eh?
umetuleta hapa nini?
anasema tunyamaze kwa sababu anajua kuna makosa ya kukatia msichana.
Umetuleta hapa nini? Makosa gani? Makosa gani?
Sawa.
Anakatia msichana aje?
Alikuwa ananikatia wapi mama na alikuwa ananifunza?
Wapi?
Si nimekwambia alikuwa
Anakufunza nini?
Sawa, ni sawa.
Hiyo ni masomo gani?
ananifanyia training. Ai.
Hizo ni si tumeongea hizo maneno tu.
Masomo zenye hataki nikafunzwa na
Hizo ni family affairs.
So wewe tumeongea maneno sasa utaki watu wa solve maneno, muende muishi poa.
Hizo ni family affairs.
So wewe unataka kuoa Mary, unataka kuoa Mary.
Tutasolve na yeye. So unaweza kusolve.
Mary hizi kwa step madhangu.
So unaweza solve.
Nani kwambia nataka wewe ulikuwa unataka.
Kukua.
So unaweza solve.
Sitaki.
Eh?
Unaweza solve.
Wewe si solve basi.
Huyu.
Wewe sasa si basi wewe kama baba wa boma solve.
Si tulisema tunaenda
Hapana, hakuna kusolve. Pesa yangu irudi kwa account.
nikirudisha na kurudisha kwao.
Huyu ndo arudishe pesa.
Wewe
Yeye ndo
Ni sawa.
nirudishie.
alitumiwe.
Wewe nirudishie.
Ni sawa, ni sawa, ni
Nikirudisha nitakurudisha kwenu.
Hiyo ni pesa ya familia yetu.
sawa.
Tulia.
Nirudishie.
Mimi nataka pesa yangu nijipange na
Ndio nifikirie.
Gari na kwenu kabisa.
maisha yangu. Ni sawa, haina shida.
So utarudisha.
Nikuweka kwa gari. Eh?
Utarudisha pesa.
Ninarudisha yeye kwanza, kama yeye sio mwanamke wangu ndio namrudishia pesa.
Mbona unatoa pesa yake kwa account na pesa sio yako?
Kwa account.
Account ni yangu na yeye pia.
Mama, watu
Aje, aje,
Yako iko wapi?
wakioana, when two
aje,
Account yangu na wewe pia.
become one wanakuwa familia.
aje.
Sasa sijui kwa nini mama unateta.
Yes.
Msafiri.
Shida ni huyu.
Wacha ni
Wewe
Tulia.
hebu tulia
nirudishie.
Tulia.
Eh?
kwanza, tulia kwanza.
Tulia.
Pesa ikiwekwa kwa account inawekagwa ikiwa na maana yake, inawekagwa ikiwa ya kazi fulani. Lakini kwa nini atoe aende apewe wasichana? Kwa nini?
Mbona huyu, so huyu angesimamia hiyo kazi, unapea Mary.
Wasichana ama msichana? Wasichana ama msichana?
Aya Mary.
Wasichana.
Mary hata si contractor, sijui anajifanya hapa nini.
Wewe si ndio ulinipitia hiyo kazi?
Mimi nilikuita kule mkate, ukakuja kula mbadi sahani.
Ni sawa lakini sasa nikipewa kazi nikatae.
Kazi gani? Wewe umesomea nini?
Hey, sasa lazima ningesomea.
Mi
Kusimamia watu nianze kuambia fanyeni hivi hivi, ni lazima nisomee.
Sasa unajua hiyo kazi?
lazima kuwa na knowledge.
Aje. Mimi ndi nitajua leo.
Aya tufanye hivi. Ulipea huyu pesa ngapi?
100K.
Ya kazi gani?
Makeup na mchanga. Si ulikuwa unafaa uende mchanga leo?
Nilikwambia hivyo.
Wewe ni fundi.
Wewe ndio fundi.
Wewe ni fundi.
Wewe ndio fundi.
So mzae. So ulipea huyu pesa asimamie hizo kazi zenye zinafanywa, anunue mpaka mchanga.
Kazi ambayo huyu anasimamia ni kuangalia tu.
Na sasa
Angalia nini dad, pia wewe ukiangalia ni mtu anaweza kuangalia.
Nafaa niende shule niangalie.
na mchanga.
Lazima kuwa na knowledge ya
Msafiri, Msafiri, hebu niulize, 400,000 ni za kusimama tu uangalie watu wakifanya
Msanii hana macho.
Hapana, aliniambia hiyo pesa ingine ni ya kujimaintain.
kazi, eh?
Wewe ulikuja kutuibia
Ngoja, tulia.
Unajimaintain nini?
kwa familia yetu.
Nini unajimaintain?
Mimi hivyo ndo nilipewa pesa nikaambiwa alikuwa anataka anioe kama bibi wa pili.
Sio hivyo. Ngoja. We Mary.
Wewe si kwa bibi wa pili, bibi wa pili wa nini?
Unajimaintain nini?
Mzae. Hiyo pesa, ulisema pesa ilikuwa ya kumaliza nyumba.
Ya kujenga, ya kumaliza nyumba, kuweka milango na kuweka madirisha.
Kumaliza nyumba, si ndio?
Na si nilikupea 100.
Sasa
So
Sasa alafu
Ya kubuy vitu zangu, si ni
kwani
tulia.
pesa yetu ulinipea.
400,000 mtu atajimaintain nayo yote?
Eh?
niko na mahitaji mingi.
So mzae, wewe unatoa pesa 500K yote kwa account na unapea msichana yote.
Kwanza arudishe hiyo pesa.
Wewe nirudishie 100 yangu.
Eh?
Msichana gani?
100 gani? Hakuna.
Huyu.
Huyu ni msichana?
Huyu ni nani?
Huyu si ametosha hata kuwa mwanamke? Ati msichana.
Dad, usijaribu kuleta huyu mtu kwetu.
Oh.
Nani amekwambia nataka kuja kwenyu?
Usijaribu. Nitampiga daily.
Hey, unahama, nikiingia unatoka.
Hey. Nani?
Naingia ukitoka.
Tutapigana kwa hey.
Atakatiaje msichana wake?
Kile ambacho tunaongea na huyu achana nayo.
Tulia. Tulia.
Ni same size.
Tulia.
Atakatiaje msichana wake na arudi alete mwingine msichana pia eji ya msichana wake akatie wote wawili aje?
Mami, mimi nilikuwa training, huyu ndo anakatiwa.
Mimi hata sikuwa namtaka, nilikuwa nataka tu pesa.
Mimi nilikuwa training, huyu ndo alikuwa anakatiwa.
Aya tufanye hivi basi.
Ha.
Sawa?
Mzae.
Nikirudisha hizo pesa namrudisha kwao.
Aya, rudisha. Aya, rudisha hiyo pesa basi.
Eh?
Mrudishie pesa yake.
Baada ya kumrudisha kwao.
Aenda ndio akutolea pesa, si ni yake ameweka kwa account, sio yako.
Pesa si pesa ni yake na yeye ni wangu
Ama account umeonyesha hiyo pesa? Eh.
Account ni yangu.
Account ni yako, lakini
na kila kitu.
Sasa si unajua ni
ulimuonyeshanga pin.
Kwa sababu unajua nilimpenda
familia moja, huyu ndio amekuja hata kuingia.
Wewe nirudishie hiyo 100.
kama bwana.
Mia gani?
Tulia, tulia.
Nilimpenda kama bwana na tunaweza fanya kazi zote pamoja za kujenga boma yetu. Lakini sasa amenionyesha ya kwamba yeye si kujenga boma, ameanza kuharibu pesa akipelekea wasichana. Aje. Si mimi nataka pesa yangu.
Hiyo tu ndio nataka.
Hiyo tu. Kabisa.
Eti pesa.
Haya. So mzae, tufanye hivi, wacha mambo mingi.
Eh?
Sawa.
Ah, kuna maneno mingi.
Pesa yenyewe, aya, wewe kuna pesa yako, wewe kuna account umeweka pesa yako.
Maneno hii ni ya kifamilia. Niko na pesa.
Iko wapi? Mbona ungetoa upee huyu, unatoa pesa ya bibi yako?
Mwanamke hafai kukuwa na pesa nyingi.
So ukatoa upee wanawake.
Yaani hujui hiyo? Wewe ni kijana, wewe inaonekana mwanamke kama huyu hafai pesa yake namna gani?
Na si ni pesa yake.
Yaani si ni wangu.
Ni pesa yetu ya familia.
Msafiri.
Unaona huyu hizi kila kitu.
Hapana, hapana, mimi hata usiniguze. Hebu usiniguze mimi.
Kila kitu ambacho ako nazo ni zangu.
Usiniguze. Msafiri, unasikia wana nini? Huyu hata mpaka msichana anamtetea.
Trainee.
Unasikia trainee anamtetea. Kwa nini anatetea babake ati mimi sifai kuwa na pesa? Aje.
Kwa sababu ni pesa yetu. Hii project
Aya, ngoja.
Yani nani anafanya
ni yetu kama familia.
Aya.
kazi? Nani anafanya kazi? Mimi ndio nafanya kazi.
Si umesema huyu andangi kazi ya kazi kila siku.
Unafanya kazi si wewe ni mama yangu.
Aendage kila siku. Mimi ndio naenda kila siku kuanzia Monday mpaka Saturday.
Na hiyo pesa mlikuwa umesema umalizie nyumba. Sasa tufanye hivi.
Tumalizie nyumba.
Tufanye hivi mzae.
Eh?
Nataka mrudishie huyu pesa yake, sawa? Ndio yeye mwenyewe akikubali kutoa hiyo pesa akupee umalizie nyumba itakuwa ni sawa. But sasa unachukua changu ufu kutoka kwake. Eri hata basi ungechukua hiyo eri hata ungechukua hiyo pesa umalizie nyumba uanze kuleta hizo vitu za kumalizia nyumba, lakini si kupea Mary.
Wewe sasa umeingilia siri ya nyumba yangu. Kumaliza nyumba, nyumba ni wangu. Kumaliza kila kitu ni wangu. Kwa hizo
Dad, we itisha Mary pesa, mimi naweza simamia hiyo nyumba.
Wewe nipe pesa yenye mimi yangu.
Aya, wewe unasimamia nyumba unajua nini juu ya kujenga
Hakuna kitu
Mimi
nyumba?
anajua.
sijui, lakini niliambiwa si ngumu, ni kuangalia tu watu. Mafundi akileta vitu, masimiti zikileta, wewe ni fundi mwenye unaleta mchanga.
Kuangalia nini? Huu ni con woman. Mimi ni wa familia, it doesn't matter. Wewe ni wa nje.
Wewe hiyo mchango umeleta?
Nilikuwa nilete, nilikuwa in the process.
Aya, sasa kama unasema eti huyu hakukuwa anajua hiyo pesa ni ya nini, mbona ulimpea hiyo 100K ukamwambia ni ya mchanga pia alete?
Kwa sababu niliona acha aende mchanga juu si anajua na deal na baba yake.
So ulimwambia ni baba yako alikupea pesa aende mchanga?
Hapana, sikumwambia, nilimwambia yeye pia si ako na akili ajue hiyo mnakutuma je mchanga yenyu.
Mimi hata siku nilete hiyo mchanga. Mimi makeup yangu itoshe hata hiyo 100K. Hiyo mchanga 200 hapo tukienda hivyo.
Oh, wewe yako inatoshananga aje? Na kuna mtu wanga na kumaintain nayo makeup.
Nilikuwa niongezee.
Baba yake.
Mimi najuanga vile nacheza deals zangu. Si lazima niwaambie.
Oh, baba yake ndiye wanga na maintain nayo makeup.
Wewe uko na kiherehere sana.
Obvious, obvious.
Babangu mtu gani? Babangu kama ni wewe alikuwa na maintain na 400.
Yaani mumeona tu muninyanyase, mumeona muninyanyase nyinyi wawili.
Mimi sijakunyanyasa, mimi
Eh?
Mami, huyu anakunyanyasa.
nilipewa pesa na bwana yako.
Huyu anakunyanyasa.
Ukikuja kwangu ulikuwa unajua mimi ni bibi yake.
Nilikuwa najua wewe ni bibi yake na mimi najua wanaume
Alafu na kwa nini
Alikuja kuharibu.
wanatakanga mabibi.
Aya, kuna nyumba ingine hapo
mabibi aje na mimi nitolewe kwa nyumba wewe ingie.
Mimi sikusema utolewe.
Mama, huwezi tolewa, wewe utabaki hapo.
Mimi sikusema utolewe, hata sina haja na yeye. Mimi nilikuwa nataka transaction, tulikuwa tumepromisiana.
sasa.
Alikuwa amenipromise.
Kupromisiana.
Mlikuwa mnaongea nini ndio mpromisiane hiyo pesa yangu?
Walikuwa nakatiana mama.
Mimi aliniambia ananitaka. Si ndio? Kwani utaingia je box ya mtu hajakukatia?
Huyu alichukua madawa akaendea baba yetu.
He, madawa.
Sasa wewe unaambia aje mama yako akae kwa hiyo nyumba na wewe bado mnadate na baba yako?
Sisi hatu date.
we fanya hivi, we fanya hivi.
Training ilikuwa karibu iishe.
Maliza hii maneno tuende. Ili maneno zingine tumalize kwa nyumbani.
Sasa aya. Kumaliza sasa maneno ni Mary, hiyo pesa umefanya transaction ya asubuhi. Yeah? So hiyo pesa hujatumia.
Nimetumia tu Uber kukuja hapa.
Uber kukuja hapa. Oh. Na wewe hiyo si umemtumia leo asubuhi, si ndio?
Leo asubuhi.
So hajatumia hiyo pesa, si ndio?
Sidhani umetumia saa ngapi?
Nimetumia kiasi 10K ya airtime.
10K ya airtime.
Airtime 10K.
Si nilikuwa napiga mabeshte zangu.
Unapigia nani hiyo calls zote?
Ah, mama, ma friends zangu lazima wanini.
Beshte zako wa gani na mimi ndo beshte yako?
Beshte, mimi wewe ni nyoks, wewe huwezi kuwa beshte yangu. Wewe ni nyoka.
Aya, tufanye hivi sasa. Hiyo pesa si uko nayo? Nataka kutoa hiyo pesa utumie Mama Alice.
Ai, Mama Alice alinipea.
Pesa yenye nimempatia hiyo ni shida yangu na yeye.
Thank you.
Yes.
Thank you.
Hawezi rudisha pesa.
Dad, wewe unatetea huyu.
Ah.
Na huyu ndio mwizi wa pesa. Mimi hata mimi niko kwa
Na wewe je?
Hajaiba.
familia, hiyo ni pesa yetu.
10K credit.
Wewe ndio ulileta yeye
10K.
Mimi nilimleta kule mkate na wewe ukaanza kumwangalia angalia huku chini, ulikuwa unaangalia nini?
ili anisimamie kazi. Si nilikuwa nataka msichana ambaye atakaa kwa kazi kama wewe umeenda kunini.
Aya, hiyo kazi,
Lakini mimi nataka pesa
Hapana.
hiyo vitu
yangu.
Hata mimi nataka training.
Kazi gani uko
Mvurugane, lakini mimi nataka pesa yangu.
ziko wapi basi umenunua? Ndio uli withdraw hiyo pesa.
Ni nini?
Hizo vitu zenye unasema alikuwa anasimamia kazi.
Kwani vitu zangu mahali nimeweka unataka tena kujua? Huyu pesa iko wapi namna gani?
Pesa iko wapi? Hiyo pesa uli withdraw.
Pesa Si nilitumia huyu?
Kwa akaunti ya huyu atume pesa.
Iko wapi? Leta.
Nani?
Aya, leta pesa.
Huyu ni mfanyikazi hapa.
Situmi, hakuna pesa natuma, situmi.
Lazima utume.
Huyu ni
Wewe
Mama, utume ya chief.
mfanyikazi hapa.
ndio ulinipea hiyo pesa.
Huyo anafaa kwa chief saa hii as
Kwa chief
Hata wewe
we talk.
makosa gani nimefanya?
ulete hiyo pia.
Mimi niko na 90 na niko na vitu mingi sana zenye nafaa kufanya nayo.
So hata wewe urudishe.
Hapana.
Mimi hiyo ni pesa ya familia. Narudishaje pesa kwa familia?
Sasa mtoto wangu arudishe pesa.
Narudishaje pesa kwa familia? Huyu ndo anafaa arudishe.
Pesa yangu mlitoa na
Narudisha nini? Mimi sikupewa na mama
Sasa mtoto wangu
idhini.
yako.
arudishe pesa.
Nani aliwapea
Kama ulikuwa na baba yangu,
Sikupewa na mama yako.
idhini ya kutoa pesa yangu?
uliibia baba yangu, rudisha hiyo pesa.
Sikumuibia, alinitumia, nilichukua simu nikajitumia.
Nani alitoa idhini ya kutoa pesa yangu? Ukisema ati huwezi rudisha pesa yangu, nani alikupea ruhusa?
Mama, mimi si ni mtoto wako, narudishaje pesa yako?
Hapana, unaniomba kwa uzuri, si eti kuchukua tu pesa
Mtoto wa mgani?
Mama, umekasira bila kunispoil, achana na hiyo 100 ni
zangu hivi hivi.
Wewe unajua
pesa kidogo.
Hapana, hapana, hapana.
100K unajua ni pesa ngapi?
Wewe unajua ni pesa ngapi?
Eh? Kwani 100K sasa ni pesa gani?
Kwa mama yangu si mingi. Ni pesa kidogo sana.
Sasa mzae, wewe mzae, shida yako ni unaongea mingi na hata wewe mwenyewe hakuna pesa uko nayo kwa
100K hivi, 100K.
Mimi alikuwa
account.
100.
anapanga kwenda vacation.
Niko na pesa kwa account millions.
Mimi nilikuwa naenda
Gani wewe rudisha pesa?
Millions.
vacation.
Rudisha pesa uende vacation.
Mwanamke hafai kukuwa na pesa nyingi kwa account yake.
Na si ni yake.
Yake namna gani?
Na ni yangu nimefanyia kazi.
Ayarudisheni.
Eh?
Ni yangu nimefanyia kazi.
Si ni yake amefanyia kazi.
Kwa hivyo ulete pesa yangu tuachane.
Si ulikuja kunisaidia kufanya kazi.
Mam, uende ukaparare huko ushagona kwa kina shosho, acha hizo wewe.
Wacha niparare.
So mama yako ndiye amewaweka wewe na baba yako.
Wacha niparare.
Eh?
Wacha niparare.
Imagine.
Hapana.
Eh?
Eh?
Babangu ako na deals.
Deals gani?
Iko wapi?
Kama za zenye alitafutia Lucky Jobs, anajuana na watu wakubwa.
Na sasa mbona hana pesa kwa account?
Eh.
Mbona mimi ndio niko na pesa?
Anaweza kuambia, anaweza kuwa na do.
Account yangu unaweza kuread wewe? Mwanamke gani ajue account ya mwanaume?
Aya. Aya basi fanya hivi. Wewe toa hiyo pesa yake mrudishie, alafu hiyo yenye yako iko na pesa mingi utoe ndio upe Mary.
Mwanamke hafai kukuwa na pesa nyingi kwa account.
Mary kwanza arudishe hiyo yenye ako nayo.
Kwani nikwambie namna gani?
Pesa nyingi ni ngapi?
Kuanzia 100,000 kwenda.
Afai kukuwa nayo yeye.
Ah, hafai kukuwa nayo. Ah, hafai kukuwa nayo.
Wewe mrudishie pesa yake tumalizane hiyo maneno.
Mimi sirudishi.
Eh?
Mimi
Rudisha mama yangu pesa.
Wewe.
ni yeye alinipea pesa.
Wewe
Ni yeye
Shida ni pesa.
mimi ndio
Ni baba
alinipea pesa. Si
Mimi
nilimpatia huyo pesa.
yeye alinipea exactly.
sikukupea pesa, rudisha kule inafaa, alafu nirudishiwe.
Yeye alinipatia, hakuniambia napatiwa pesa nirudishe pesa.
Ah, sijasema urudishe.
Aya. So
Ni bwana yake alikupea pesa, rudisha.
Lakini si bibi yake alinipatia pesa.
aya, wewe unapenda huyu?
Eh?
Mama, utupeleke kwa chief huyu.
Wewe unapenda huyu?
Wewe unaonaje?
Kwa chief na sikulipa.
Eh?
Unamuonaje?
Unampenda?
Unamuonaje wewe?
Sasa mimi namuona aje?
Wewe dad, naona kuja hapa
Si mimi namuona.
Eh?
kumisbehave mbele ya watu.
Ana misbehave, mbona wewe ulikuwa na misbehave na yeye?
Mimi nilikuwa training mama, acha kushinda na
Hata siwezi sikilia huyu vibaya kama vile nakusikilia vibaya.
Oh, so
Yako hata ni wazi.
Nasikia roho vibaya.
huyu, oh, so unataka co-wife? Mama, unataka co-wife? Hivyo ndio unasema?
Wacha nikwambie, mimi
Na amekwambia mimi nataka kukua.
Unataka co-wife?
already nataka kujitoa. Yeye atakaa na huyu.
Mimi sitaki.
Juu already ameshasema.
Atakaa na nani? Wewe hakuna mahali unaenda. Uende ukaparare huko kwenye najua.
So
Ndio sababu mnataka kuninyanyasa, mchukue pesa
Eh?
aparare aje na akona pesa yake.
zangu. Na mko na pesa yangu.
Huko kwa kina shosho kumeparara.
Si ndio mnaleta mambo mingi kwa familia.
Pesa gani?
Nyinyi ndio mnaleta pesa yangu.
Pesa huyu ni wangu, pesa ni ya nyumbani, pesa si nirudishe pesa.
Sasa shida ni nini? Huyu ndo anafaa arudishe.
Sio yeye sasa ako na hiyo pesa.
Nani? Hakuna pesa narudisha.
Rudisha pesa yetu.
Nani arudishe?
Sio wewe sio huku una hiyo pesa.
Nani arudishe?
Si ulipea huyu ulipea Mary pesa.
Hapana, huyu hawezi rudisha pesa.
Mbona hawezi?
Dad, kwa nini hawezi rudisha?
Siwezi rudisha pesa.
Anafaa arudishe hiyo pesa.
Hatujamaliza na maneno yake ya nini kufanya kazi.
Mimi naweza simamia hiyo kazi. Hakuna venye huyu arudishe hiyo pesa.
Mimi ndo nimechaguliwa.
Then mtaagana.
Umechaguliwa nini? Hakuna kitu kama hiyo.
Kwani ni wewe unajenga, ni wewe ndio unajenga kwenyu?
Mtaongea.
Ama ni hao wanajenga?
Lazima nijenge kwetu. Mimi nasimamia kwetu.
Na mimi sirudishi pesa.
Wewe unajua wewe ndio ulileta huyu.
Tutaona.
Haya, na yeye hebu ni aseme yeye ni nani kwa boma?
Tunakujia
Eh?
Ehe, amepewa pesa, yeye
Wewe ni nani?
Mimi nilipewa pesa.
ni nani?
Sasa mimi hizo zingine sitaki kujua mimi ni nani, mimi ni nani. Bora mimi niko na pesa.
Na pesa yangu naitaka.
Nirudishe hiyo pesa.
Sirudishi.
Pesa yangu
Pesa yetu.
So wewe unataka huyu akurudishie na pia Alice arudishe hiyo yenye.
nataka. Nataka pesa yangu ikiwa yote.
Nani arudishe?
Vile ilitolewa 500,000.
Aya, wewe uko ready kuelewana na Alice na baba yake
Hapana, hapana, hapana.
Kwa nini mam?
mkae pamoja?
Mimi nimetoka kwa hiyo boma, nirudishiwe pesa zangu nikajipange huko mbele.
Mama, unataka kuniacha? Ama wewe si mama
Unatoka unaenda wapi?
Mimi nimekuacha.
yangu pia?
Vile mlianza kudate na baba yako, mimi niliacha.
Umeniacha aje? Huwezi kunidisown. Mimi sijadate na yeye. Nilikuwa nakusaidia Hakuwa ananikatia, nilikuwa namsaidia kufua nguo.
Alikuwa anakukatia nini? Na si tumeona messages.
Kwani kufua nguo ni kukatia?
Tumeona messages.
Aya, tufanye hivi sasa. Hiyo story imeisha.
Na kukula chakula ni kukatia?
Mzae, wewe ni mzee wa
Kwenda huko wewe nawe.
Mama unapenda
boma.
Ni nini?
hasira.
Mzae, wewe ni mzee wa boma, hata sioni kitu na solve hapa. Unapenda wanawake sana na hiyo pesa yenye unatoa ukipea wanawake.
Niseme hivi, eh? Mwanaume lazima apende wanawake, hawezi penda wanaume.
Sasa ukiwapea pesa ya bibi yako
Sasa bibi yangu ni wangu, bibi yangu ni wangu, pesa yake na yangu
na pesa yake, mrudishie pesa yake.
Sasa uninyanyase.
tumetengeneza pamoja.
Aya basi,
Uninyanyase kwa sababu wewe ni bwana yangu.
Hizi ni pesa
Uninyanyase.
kukunyanyasa.
Eriat
Sasa kuchukua pesa ni kukunyanyasa.
Unapea msichana. Na kwani unapea msichana?
Wewe unajua maana ya kukunyanyasa kweli?
Huyu ndo arudishe pesa.
Mbona unapea
aya
Na pia wewe
msichana?
Nakupenda wewe.
nirudishie.
mzae, Eriat ungetoa hiyo pesa ukae nayo, but sasa sisi tunapea msichana.
Badala ya kupea msichana.
Hata angetoa
Mimi nilipewa.
Wewe.
Msafiree.
Ukipenda mtu.
Wewe.
Kwani wasichana wanakariwa na pesa?
Eh?
Eh?
Nani anamuitikia bila pesa?
Hapana, Msafiree.
Sasa wewe wacha
Wewe nyamaza.
So wewe umemuitikia?
nikuulize, wacha nikuulize, wacha nikuulize.
Mimi sijamuitikia, nimeitikia pesa.
Nikiwa namtaka huyu, naweza kumpatia nini? Hebu
Akikutumia pesa mlikuwa
Pesa,
angalia, hebu angalia huyu.
mnaongea nini?
pesa,
Kwani anakaaje?
Eh?
pesa.
Anakaaje?
Amejengwa kama meli.
So ndio maana unampea ingine.
Hata kama ndege.
Msafiree hata angetoa hiyo pesa nipatie mimi, at least ingekuwa safe iko kwa boma.
Lakini hakukutrust.
Itakuwa save aje na
Hakunitrustaje na wewe unanichomea.
Si wewe nilikwambia nitatafuta nini mfanyikazi alafu ukaleta huyu.
Unanichomea. Ah, mimi sikukuletea kwa mfanyikazi, nilimleta akuje kula breakfast. Akuja hapo kuchoma.
Haya, rudisha pesa.
Sirudishi.
Arudishe pesa simple.
Sirudishi.
Sijasema arudishe.
Pesa irudishwe na wote.
Hajasema nirudishe.
Rudisha.
Hata Alice mwenyewe arudishe.
Step mother wangu.
Kila mtu arudishe pesa yangu.
Haya, unataka pia Alice arudishe.
Arudisha pesa.
Zote.
Haya, Alice,
A deal is a
Ah.
hiyo pesa yako tuma.
deal.
Tumia mama yako saizi.
Ah, hakuna kitu kama hiyo.
Wewe mam, Hapana, mimi nataka pesa yangu.
Tutaongea.
Hakuna kitu kama hiyo.
Wewe uko na
Mimi nataka pesa yangu.
Ah, hakuna kitu kama hiyo.
100K na huyu ako na 400K.
Mimi niko na 90. Na 90 bado nimezipangia, niko na bajeti yangu.
Wewe uko na 90. Utarudisha yote hiyo. Na wewe uko na ngapi? Umesema umetumia Uber.
Mimi nimetumia Uber.
So ingine iko.
Eh.
Haya, rudisha.
Sirudishi. Mimi nilikuwa nishapanga, si tulikuwa tushapanga naenda.
So haya, rudishia huyu basi. Rudishia huyu arudishie bibi yake.
Sasa
Ah.
Arudishie.
arudishe namna gani?
So wewe
Na sijamaliza kazi yangu na yeye.
Mimi nilishazipangia. Mimi nilishazipangia.
kazi gani?
Sijamaliza kazi yangu na huyu, anaenda wapi?
Kazi gani ako nayo? Ni kazi
Ndio tunataka
Mimi
gani uko naye na huyu?
mzee.
nilimuingiza. Kama ni kufukuzwa ama kurudisha pesa, ni mimi kama mzee wa boma ndio inafaa niseme.
Haya.
Sasa wao wanasema kama nani?
Haya, kama mzee wa boma.
Oh, so unataka Mary? Unataka Mary akuwe step mother wangu?
Kama mzee wa boma. Hapana, sijasema hivyo.
Haitawezekana.
Msafiri. Huyu anasema ati
Unasema nini? Kwa nini asirudishe pesa?
Pesa bado ananifanyia kazi.
yeye anataka huyu asimamie kazi ya boma.
Tulia.
Anasimamia na pesa zangu.
Mimi nasimamia hiyo kazi.
Anasimamia na yangu, si ampatie pesa zake.
Ya, pesa hizo zenye umesema huko nazo kwa account.
Kwa account.
Eti. Alafu nikupatie pesa.
Yangu.
We mwanaume.
Yangu.
Ukuwe na pesa. Ah, ya kuna. Hii hakuna kwa boma yangu.
Sasa mlikuwa mnakosana naye uende kutoa pesa kwa akaunti yake.
Eh?
Hawataki kurudisha pesa.
Haya, mimi
Mwanamke afai kukuwa na pesa nyingi wewe.
Wewe hiyo ni mambo yako hiyo.
Msafiri nisaidie. Mimi nataka pesa yangu irudi, niende nikajipange.
Mam, Mary arudishe pesa.
Hakuna pesa narudisha.
Mpaka wewe unarudisha hiyo.
Wewe ulinipea.
Hey, Mary hawezi rudisha pesa.
Mpaka wewe unarudisha.
Sirudishi.
Hamwezi fanyia mama yako hivyo, sio vizuri.
Pesa hawezi rudisha pesa.
Awe mam, ndakulipa pole pole.
Huyu mama akitaka pesa ama akitaka kitu nisikize, nitamnunulia.
Pesa hiyo, hiyo pesa uko nayo kwa akaunti mpee, kama ataamua kukupea akupee.
Hapana, mtoto wangu hawezi rudisha pesa.
Cha uzuri.
Mtoto wangu anataka vitu
Juu si mimi nimekupea.
Haya,
Umepewa na nani na
vingi.
sasa
Mary.
Mam, si nimekuwa nikikuosha vyombo na kufua hizo nguo.
Ndio ninasema unipatie turudi tuelewane.
Utanipatia ngapi?
Anakupatia?
Atuongelei saa hii hapa, lakini pesa yangu yote kwanza irudi ndio turudi tuongee vizuri.
haya, rudisha pesa.
Nani arudishe?
Mary, utarudisha?
Hapana, huyu hawezi rudisha pesa.
Sirudishi.
Wewe urudishe.
Ah, hawezi.
Mimi sirudishi. Si mama Alice alinipea. Sasa ndarudisha aje?
Sasa arudishe, mtumie saa hizi.
Ah, ananitumia namna gani?
Hapana, siwezi.
Na mimi ndio mwanaume.
Utapewa aje pesa alafu urudishe?
Eh?
Mimi ndio mwanaume. Hiyo
Mtumie huyu.
Ah ah.
maneno wachana nayo Mr.
Alice, tumia mama yako pesa.
Msafiree, enda.
No, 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 no.
Mam, tuko na yeye kwa nyumba, ndarudishaje?
Mimi sisi tunasimamia haki.
Ndamuita huko home tuongee.
Unaona hiyo venye unafanya hivyo, hatuwezi kubali hivyo.
Ni nani akubali ama nani
Sio vizuri.
Tumia huyo.
akatae?
Hiyo si vizuri hata kidogo.
Huwezi nyang'anya bibi yako pesa.
Kuishi kwangu na huyu na mimi ni wangu na mimi.
Tumeachana. Tumeachana.
Tumeachana, nani ameandika?
Tumeachana.
Hamwezi achana.
Wapi chief? Wapi chief?
Tumeachana.
Mimi siwezi lelewa na single
Wapi chief?
Wachana na chief.
parent.
Mimi
Wapi
Na si huyu si baba
nimeshaandika barua ya
baba yako?
yako ulisema hivyo.
naandika barua ya
Achana na huyu, tutaongea naye
Baba yako?
divorce.
baadaye.
Wapi baba yako?
Naandika barua ya divorce.
Wapi mama yako?
Tunaachanishwa na koti.
Tulipatana hivi?
Hakuna kuachana, mnaachana pia nyinyi.
Wewe achana na hizo.
Sinasikia mlifanya harusi.
Tulifanya harusi.
Fanya hivi. Wewe fanya hivi.
Lakini sasa kuna lawyer.
Wewe toka kwa hii maneno.
Kuna lawyer wata nini?
Mam, huwezi enda.
Siesi.
Unaachia na ni Mary boma.
Tufanye aje sasa wamekataa.
Hakuna.
Na amekwambia nataka boma yenu.
Haya, sasa nisaidie.
Wewe unataka wewe mwizi wa
Tulia. Tulia.
Nisaidie.
Hakuna.
Tulia.
Nisaidie. Wacha nikwambie Msafiri.
Sirudishi.
Unajua daktari anafanya kazi mzuri sana. Wacha tulete daktari atusaidie ili pesa zangu zirudi.
Sasa daktari unamuitia nini?
Nashangaa.
Mrudishe pesa. Uko ready? Tulete daktari mtarudisha.
Hakuna.
Ah ah, daktari anakuja kufanya nini? Sasa mimi sifai kupewa pesa. Kwa nini mko
Ya kazi gani?
Wewe
against mimi
Kwani
Pesa
kupewa pesa?
hufai kupewa
sio yako.
Hapana.
nizako umefanyia kazi? Umefanyia kazi?
Nilikuwa nianze leo.
Wewe umekuja hapa hivyo kuchukua babangu.
Utarudisha? Utarudisha?
Hakuna kitu inarudishwa.
Pesa iko kwa boma, mimi si narudisha aje.
Oh, wewe iko kwa boma.
Eh, iko kwa boma.
Na si basi mama yako amesema, ndiye amesema arudishiwe pesa.
Arudishwe nani?
Achana na mami, ni hasira tu anasema hivyo, anakuanga hivyo.
Wachana na hasira tu.
Na si nilishakupatia hiyo mchanga.
Hawa watu wako na mambo.
Na sirudishi.
Nitie daktari. Daktari atume pesa zangu zirudi.
Mzae,
Wa nini sasa?
Ango.
wewe ni mzee wa boma, sawa?
Ango.
Na hizo vitu na date msichana wako, hiyo sio vizuri na huwezi toa pesa unapea
Date manade. Date ni nini sasa?
Sisi hatu date.
wasichana wako. Hiyo sio vizuri. Sawa?
Tumesha sanitize simu na tumeona.
Date ni nini sasa? Mnaweka maneno mingi.
Wewe mam ni wewe overthink.
Sawa, hiyo mambo wacha ishie hapo.
Hiyo ndio assumption.
Haya.
Wacha tuchukue hatua sasa. Si ndio?
Hatua gani?
Eh?
Hatua gani?
Kabisa, kabisa. Mimi nimekubali.
Hatua gani?
Eh?
Hatua gani?
Nimekubali.
Na si wewe ndio umesema hivyo tufanye hivyo, si ndio?
Kabisa nimekubali.
Anakuja kufanya nini?
Wacha daktari akuje.
Si ndio?
Surely.
Ndio warudishe pesa.
Kabisa.
Mary, huwezi chukua pesa yenye sio yako.
Hapana, si hivyo.
Hiyo pesa ni mingi.
Mimi nilipewa. Sasa saizi sawa, saizi tu
Hiyo pesa ni mingi.
Kama ingekuwa 20 ingekuwa ni sawa.
assume unataka kunipea pesa, nafaa kurudisha.
Kama ni 20 ni sawa. Hiyo ingekuwa ni sawa ya kujimaintain.
Msafiree.
Lakini 400,000.
Mimi juu mimi sikupatiwa directly. Huyu a reverse vile alinitumia.
Na reverse aje na umetoa 10K?
Ah, reverse.
Haiwezi reverse.
Mimi sikutumiwa pesa. Wewe ndio ulitumiwa.
Sawa, na mimi sikutumiwa na mama yako, nilitumiwa na baba yako. Oh, stepfather.
Umrudishie baba yangu hiyo pesa.
Oh, stepfather.
Umrudishie pesa. Mimi hiyo yangu reverse vile ulinitumia.